Qala Almuhallabu, amesema mwanachuoni mmoja anaitwa Almuhallabu, atabaghudhu watahasudu, jambo la chuki na jambo la kufanya hasadi, asluhuma suu dhanni, asli ya mambo haya mawili yanatokamana na dhana mbovu, dhana iliyokuwa chafu. Huwezi kumchukia ndugu yako Muislamu, huwezi kumfanyia hasadi ndugu yako Muislamu kama hauna chanzo cha hasad, kama hauna chanzo cha chuki. Asili ya vitu hivi viwili, asili yake ni ile dhana chafu unayomdhania jirani yako, ndiyo maana unamfanyia chuki, ndiyo maana unamfanyia hasad. Wadhalika, na hilo linakuja vipi? Anna almubaghidha walmuhasida, kwamba yule mwenye kumchukia mtu na yule mwenye kumfanyia hasadi mtu, yataawalu af'ala man yubghiduhu wa yahsuduhu, anayatafsiri yale matendo ya yule anayemfanyia hasadi na anayemchukia, ala aswai ta'wili, anayatafsiri tafsiri iliyokuwa mbovu na chafu. Ndio huu mfano niliotoa hapa. Jirani anamsaidia jirani mwenzake kwa sababu hajiwezi, lakini kwa sababu ya tafsiri chafu na dhana yake iliyokuwa mbaya imesababisha kupatikaniwe chuki na hasadi baina ya hao majirani wawili. Nenda kwenye kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari libni Battal, kitabu nambari 9 ukurasa 261.